A'udhu billahi sami'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo hii tunaita sihr ta'tili ziwaj, yani ni uchawi unaompeperusha mchumba, uchawi unaomfukuza mchumba, uchawi unaomtia uzito mchumba, au kwa wale watu wa Unguja wanasema riziki hazisimami katika hali ya namna hiyo. Leo nataka kuongelea jambo hili kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Wallahi yarhamukumullah, na Mwenyezi Mungu akulindeni akufanyieni sahali insha Allah. Ikhwani, ama uchawi huu wanaofanya waovu, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala sisi kashatukataza kufanya chawi, kushiriki chawi, kutenda chawi, kujifunza chawi, kuroga na mambo mengine yanayohusiana na chawi. Allah tabaraka wa taala katika kitabu chake kitukufu katukanya katika hali za namna hiyo. Lakini pia hata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametukanya pia katika jambo la chawi. Lakini pamoja na kwamba katukanya Mwenyezi Mungu, pamoja na kwamba katukanya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bali pia jambo hili la chawi litaendelea kuwepo katika ulimwengu huu mpaka siku ya Kiyama, na madhara yake yataendelea kuwepo mpaka siku ya Kiyama kwa wale ambao watakaoweza kupatwa na chawi hizo, na Mwenyezi Mungu akawa ameidhinisha chawi hizo zikupate, basi zitakupata. Ikhwani, kwa hakika wamama wengi ndio wenye kushtakia jambo la namna hili kwa namna ambayo inawapelekea kwao kuto kutimia ndoa zao, kuto kutimia uchumba wao. Hata kama huyu mama yupo katika misingi mizuri, yani amekaa katika misingi mizuri, misingi ya weledi, misingi ya maadili ya Kitanzania, misingi ya maadili ya dini, kwa namna ambavyo alivyomwamrisha Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika maisha yao ya hapa duniani, lakini bado utamkuta huyu mama anapoteza wachumba kila ukuchao. Utamkuta huyu binti pamoja na kujistiri kwake na kujihifadhi kwake, lakini bado anapoteza wachumba kila siku, na kuwa kunatokelezea vizuizi vya aina mbalimbali, kutatokea migongano ya aina mbalimbali, kutatokea maneno ya aina mbalimbali, alimradi tu usipate kuolewa katika hali za namna hiyo. Wallahi, Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru kwa haki yake na utukufu wake. Na hakuna shaka jambo hili ni jambo ambalo linasababishwa na mahusad, watu wenye mahasidi. Mahasidi ni wale, hasidi ni yule mtu ambaye asingependa kuona unapatwa na neema yako. Maana kuolewa pia ni neema vile vile, au kuoa ni neema, kwa sababu kukamilisha jambo la ndoa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema unakuwa umekamilisha nusu nzima ya dini yako. Unachobakia ni kufuata ile nusu nyingine iliyobakia, basi wewe umemaliza shurti yako. Lakini haya yanatokea na tunawaona wengi sana wanahangaika. Wapo wasichana ambao toka usichana wake hajapata kuolewa, Mpaka sasa hivi ana miaka 25, ana miaka 30, 35, 40, hajapata kuolewa. Lakini pia wapo ambao walishapata kuolewa, baada ya kuolewa tu pengine akaja kuachika. Sitaki kuzungumzia uchawi wa kufarikisha, nataka kuzungumza tu hapa baada ya kuachika. Manake huyu bado ni mwanadamu, bado ni mama mwenye afya njema, mwenye kila aina ya matamanio, anatakiwa astirike, lakini stara inakosekana, na pengine wachumba wanakuja na wanaonyesha nia, lakini mwisho wa siku hiyo hali inamtokelezea na waume wanamuondoka. Ikhwani, sisi nyumba ya tiba na dua tumejipanga vizuri kwa idhini yake Rahmani kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wamama kama hawa au hata wababa pia wenye kusumbuliwa na matatizo kama hayo, kwa dawa na dua, kwa dawa na dua, ambapo hivi vitu viwili sisi huwa tunaviita ni duau fi'lia wa duau qaulia, yani dua ya vitendo. Dua ya vitendo ndio dua ya kupata, ndio ile kupata dawa, nenda katumie dawa hii kwa kadha wa kadha wa kadha. Lakini pia duau qauli, yani dua ya maneno ndio ile ya kusema rabbana atina fi dunya na mengineo na mengineo kama mfano wa namna hiyo. Kwa hivyo kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala, ni kuombe jitahidi sana kufika ndani ya nyumba ya tiba na dua, ipo tayari kukusaidia popote pale ulipo. Kama upo hapa Tanzania, upo mkoani, upo nchi za nje, tutakusaidia. Tunazo dawa nzuri sana ambazo zote hizi zinaenda kukidhi mahitaji ya mama au ya msichana au ya kijana au ya baba ambaye hafanikishi jambo la kuoa. Hafanikishi jambo la kuoa. Kuna mambo mengi sana hufanyika katika jambo hilo mpaka mtu kufikia kushindwa kuoa au kuolewa. Sasa basi, zipo dawa ambazo ni takriban dawa aina kama 9 hivi zinaweza kuwa ni mujarabu sana katika kutibia tatizo hili, na nitakutajia moja baada ya nyingine. Kuna dawa hii ambayo inaitwa mbono kaburi. Hii ni dawa ambayo inaweza ikamtibia msichana au mama ambaye anapoteza wachumba. Kila wachumba wakija wanaondoka, wachumba wakija wanaondoka, na yeye angependa kukaa katika stara. Hii inaenda kutibia kwa yule ambaye alifungwa vifungo hivyo vya kutokuolewa, vya kichawi na kwenda kuzikwa katika makaburi. Basi hii inaitwa mbono kaburi, itaenda kumfanyia yaliyokuwa mazuri kwa idhini yake Rahmani. Lakini pia kuna dawa nyingine ambayo inaitwa nguo ya ndani. Hii ni dawa ambayo inatibia kwa wale wasichana au wamama au hata wababa pia, jumla ya wote ambao wanapata wachumba lakini wachumba wanawakimbia. Anataka kuoa lakini kuoa kunakuwa ni kugumu, au kuolewa kunakuwa ni kugumu. Wengine huwa wanafanyiwa hivyo kwa baada ya kuwa wameshachukuliwa atharu, yani ile athari yake, mathalan gauni, kanga, kitenge, dera, underskirt, sijui wanaita hafu zile na kadhalika, na kisha zinaenda kutengenezewa mambo ya kichawi na unaenda kufungika kupitia nguo yako. Athari yako ni kitu cha ajabu sana, kinaweza kufanya mabalaa mazito katika maisha yako. Kwa hiyo kwa wale ambao wanasumbuliwa na tatizo la kuto kupata waume, kuto kuolewa, basi jipatie na dawa hii pia nitakuja kukupatia kama utakuwa umejitokeza, nitakupatia na hii dawa inaitwa nguo ya ndani. Almuradi ya kwamba kama ulirogwa kwa kutumia athari ya nguo yako, basi hii itaenda kumaliza na kuondosha shida zote kwa idhini yake Rahman. Na ninasema kama kwa sababu mimi sipigi ramli. Mimi sipigi ramli kwa maana ya kusema kwamba atakupigia ramli nijue kwamba umerogwa kwa kutumia kitu gani. La hasha, siwezi sina elimu hiyo. Sina elimu hiyo na sioni kama ina manufaa kwa sababu ina ushirikina ndani yake. Kwa sipendwezi nayo. Sasa ili kudhibiti sehemu zote, zipo dawa katika hali ya namna hiyo. Lakini ipo dawa nyingine inaitwa fusho. Hii atakuwa na fusha mama huyu Kujifukiza yeye mwenyewe na nini, kuondosha ile nuksi, kuondosha ile mikosi ambayo inamwandama mpaka leo hii waume wanamkimbia, wachumba wanamkimbia katika hali za namna hiyo. Lakini pia katika tatizo hili la kuondosha shida ya kuto kuoa au kuolewa, ipo dawa inaitwa shajaratu zakumi. Inaitwa shajaratu zakumi. Hii ni mchanganyiko wa mimea, mchanganyiko wa miti, mojawapo ni mmea wa zakumi, ambao ni hatari sana kwa uchawi au kwa wachawi na uchawi wao. Sitotaka kwenda dipu sana, lakini nakuelezea kwamba ambazo zilizopo kwa ajili ya kutibia tatizo hili la kukimbiwa na wachumba au kutoolewa, kutokuwa na bahati ya kuolewa au kutokuwa na bahati ya kuoa. Hii nitakupatia pia kwa idhini yake Rahmani. Jitahidi tu wewe niambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nina mtihani katika maisha yangu katika hali ya namna hiyo. Lakini ipo dawa inaitwa fimbo ya Musa. Dawa inaitwa fimbo ya Musa ambayo nayo inafanya kazi ya kurogoroa machawi kwa mazingira ya mtu aliyerogwa ili asipate kuolewa. Zote hizi nazieleza, ingawa nazielezea katika upande mmoja wa hii anwani kuu kwamba sihr ta'tili ziwaji, yani tunaongelea uchawi wa kumpeperusha mtu kuto kuolewa au mchumba kuto kuoa. Ingawa hizi dawa bado zina kazi nyingine nyingi na nyingi, na nitakuja kuelezeni kadiri ninavyoendelea kuwepo hapa kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa watu wenye tatizo la kuto kupata waume, kuto kuolewa, au ndoa yako inakuwa na vurugu kiasi kwamba inahatarika sasa kwenda kwa kufa, basi hizi dawa ni nzuri sana. Wewe niambie tu Sheikh Hamis Suleiman, na mimi nataka fimbo ya Musa. Lakini katika hili jambo la kukosa kushindwa kuoa au kuolewa au kupata wachumba, kuna mambo yanaweza yakatokea kimaradhi. Mtu anaweza akapigwa maradhi, wanasema akapigwa kimbola. Subhanallah, siku ile ya harusi, ile harusi yenyewe, biharusi akaugua maradhi ya ajabu ya Rahmani, na pengine ndio ikawa na mwisho wa kwenda kuolewa tena. Sawa? Lakini wapo wengine ambao wapo katika ndoa kwa ajili ya kutaka kwenda kuivuruga ile ndoa ili iende ikafe, mke atarogwa maradhi mazito. Utakuta mume katibia mpaka anasema mimi nimeshachoka sasa, huyu mke nawapelekea ndugu zake na wao waende wakapambane huko, na mwisho wa siku na talaka na kila kitu, mtu anaachika katika mazingira ya namna hiyo. Sasa hii dawa inaitwa sihru maradhi, yani ni uchawi unaoleta maradhi katika mwili wa mwanadamu, na hasa hapa tunazungumzia jambo la mahusiano ya mke na mume au mahusiano ya mchumba na mchumba wake. Kwa katika hali ya namna hiyo, na hii pia nitakupatia, lengo ni kwenda kuondosha shida zote zinazozunguka katika jambo lako hili la kuoa au kuolewa, au katika jambo lako hili la ndoa yako kwa ujumla wake, kwa idhini yake subhanahu subhana. Ikhwani, ama dawa nyingine ni inaitwa uchawi mweusi. Uchawi mweusi huu ndio kama yale nakuzungumzia kwamba anaweza kapigwa uchawi binti yako, subhanallah, akawa kama mwendo wazimu au akawa kama mtu asijitambua tena, au binti yako akawa ni mtu ambaye asieleweka, mpaka mchumba anaona kwamba hapa hakuna mke, mpaka ndugu wa mume au ndugu wa yule mchumba akaona hapo unapoenda kuoa hapo sipo. Huyo binti mwenyewe kwanza ameshamuona jinsi alivyo, yaani yuko maruperupe tu maruperupe tu katika hali za namna hiyo. Sasa hii inaitwa uchawi mweusi. Pia nitaweza kukupatieni ili iende kamweke vizuri binti yenu, ili iende kamweke vizuri mama yetu huyo aliyeko nyumbani hapo, naye anatamani kuwa katika ndoa lakini inakuwa inashindikana. Naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, nataka mchanganyo wa hizo dawa kwa idhini yake Rahmani, na nitakupatia. Lakini ipo dawa nyingine ambayo inaitwa sihr qadim, uchawi wa tangu na tangu, nao pia unapelekea kuwafanya watu wasipate kuolewa. Hii Mfano, utakuta familia moja, familia fulani, kuanzia mtoto wao wa kwanza wa kike, mtoto wa kike mwingine aliyefuata, kama ile familia ina watoto wa kike labda saba, labda kuna familia ile ilizaa watoto wa kiume watano, wanawake saba, au wanawake watano, wanaume saba. Sasa tuzungumzie mathalani hawa wanawake sasa. Utakuta wote saba wote wako nyumbani, wamezalia nyumbani, yani wamekulia nyumbani, wamezalia nyumbani, wamevunjia ungo nyumbani, wakazalia nyumbani na wakapata wajukuu wakiwa nyumbani vile vile. Haina maana kwamba hii familia haihitaji na yenyewe kupata wakwe. Haina maana hiyo. Haina maana kwamba hii familia kwamba yenyewe haistahiki kuwa katika ndoa. Haina maana hiyo. Bali unakuta wamepigwa kitu kinachoitwa sihru qadim, uchawi wa tangu na tangu. Tutakuja kueleza siku nyingine huko, lakini katika hili napenda kueleza kwamba dawa hii inaenda kufanya kazi kwa idhini yake Rahmani kwa ajili ya wale ambao wanasumbuliwa na tatizo la ndoa. Ama ya mwisho nipende kuimalizia hii ambayo wadada wengi huchukuliwa nywele zao kwa ajili ya kwenda kufungwa wasiende kupate kuolewa. Wadada au wamama au hata kina kaka huchukuliwa nywele zao kwa ajili ya kwenda kufungwa wasipate kuoa au kuolewa katika hali za namna hiyo. Sasa hii inaenda kutibua kila kilichotendeka kwako kwa idhini yake Rahmani. Pia nayo jipatie dawa hii, nitakupatia zote kwa ujumla wake na utaitumia moja baada nyingine. Jamani, ndugu zanguni, maradhi yanapoingia katika mwili au shida inapoingia katika mwili, usiitarajie kwamba ndani ya siku moja tu siku mbili imeondoka. La hasha, wallahi usitarajie hivyo. Wenyewe wahenga wanasema dawa si sawa sawa na chumvi kwamba ukaitia hapo hapo na ishanoga. Hapana, lakini tumia taratibu taratibu, by week, 2 weeks, 3 weeks, utaona namna gani hali zinarudi kuwa katika weledi wake. Kwa hiyo huu ni uchawi tunazungumzia, uchawi wa kumpeperusha mchumba au kumpeperusha mume au mke pia. Sasa ni dalili gani utaweza kuzifahamu ambazo zinaweza kapelekea kujijua kwamba na wewe upo katika masaibu hayo? Dalili yake ya kwanza tunasema ni dhiqi sadri. Mtu huyu aliyepeperushwa uchumba wake, kama ni binti kumchukia mchumba wake na nini, yani ule uchumba ufe au ile ndoa ife mathalan. Tunasema moja ya dalili ni dhiki ya kifua yake, yani kifua, yani moyo tuseme, yani moyo wake unakuwa unadhikika. Kumuona mchumba wake anaona dhiki, kukutana na mchumba wake anaona dhiki, kuongea na mchumba wake anaona dhiki. Na ndivyo hivyo hivyo katika ndoa pia. Kumuona mwanandoa wake mwenzake ni dhiki, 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 anatamani mimi bora tu niache. Mimi sitaki kuolewa na wewe. Yani hapati furaha anapokuwa na wewe, haoni faraja anapokuwa na wewe. Hiyo ni dalili ya kwanza katika hali ya namna hiyo. Lakini hii itakuwa na sawasawa na dalili nyingine tunasema ni sudaa shadid. Mtu huyu atakuwa na tatizo la maumivu ya kichwa. Maumivu ya kichwa yanakuwa mengi ambayo yantakil fil rasi min makani al-akhar, yani kutoka maumivu yale yanatoka eneo kwenda eneo lingine. Mtu huyu ni wa maradhi yake, anaweza akajitabilia kwamba yeye maradhi yake ni kichwa tu, kichwa tu. Lakini la, kumbe hayo yana muda maalum na kwa sababu maalum. Atasikia kichwa kinauma upande wa kulia, lakini upande wa kushoto mara kinahama kimekuja mbele, mara kimekuja nyuma, mara katikati ya utosi. Almuhimu tu iwe ni vurugu kwake. Lakini mtu huyu atakuwa na mambo, dalili nyingine ya huzuni, kuhuzunika huzunika sana, na kuhisi tu kuwa peke yake peke yake, akae katika chumba tu, labda sehemu au eneo kibarazani peke yake, hataki ushirikiano na rafiki, jamaa na kadhalika. Lakini mtu huyu atakuwa na dalili ya kuwa na haraka ya ghadhabu, yani ghadhabu zake ni za haraka sana. Lakini pia mtu huyu atakuwa ni mtu mwenye kufanya maamuzi kwa haraka sana, hata bila kuyatafakari, bila kuyafikiria, tayari yeshafanya maamuzi, na pengine anaweza kuja kuyajutia hayo maamuzi anayofanya, kwa sababu anayafanya akiwa katika hali ya ghadhabu. Lakini dalili nyingine ambayo ni ya tano, Mtu aliyepigwa uchawi kwa ajili ya kufarakanishwa na mchumba wake, kupeperushiwa mchumba wake, mtu huyu atakuwa na tabia ya kuwachukia wanamume au kuwachukia wanawake. Yani anadhani huyu mwanamume ni sawa na yule aliyeondoka, kanidanganya akaondoka, kumbe huyu siye. Kwa hiyo anakuwa katika hali za namna hiyo, na pengine akafikia pahala, mimi sitaki hata kuolewa, kwani kuolewa kitu gani mimi, na maneno mengi sana yakamtoka. Lakini yote hayo yanamtoka si kwa maana ya kupenda, bali ni kwa yale matukio yanayoendelea kutokea katika maisha yake. Na mtu huyu aliyepeperushiwa, aliyepigwa uchawi kupeperushwa, kuto kuolewa, atakuwa na ndoto nyingi sana za mara kwa mara kuota nyoka usingizini, nao anaota nyoka wakimzunguka katika hali za namna hiyo, au ndoto zile zenye kufedhehesha. Unajua mtu anaota ndoto mpaka anapata mfadhaiko usingizini, lakini pia ile kama kugugumia ni usingizini katika hali za namna hiyo. Hii ni dalili tosha kabisa ya kujulisha, na ndio maana hapo ulipo hata ndoa haunayo, ndio maana hapo ulipo hata wachumba hawasimami kwako katika hali za namna hiyo. Lakini pia ni kuwa na mrundikano wa wachumba. Yaani ashakuja fulani akaondoka, akaja fulani akaondoka, akaja fulani akaondoka, akaja fulani akaondoka, na jambo halikamiliki. Kwa hiyo unamkuta kwamba ana idadi ya wachumba waliokwisha kujitokeza katika maisha yake na wala hawajaweza kukamilisha. Lakini kitu kingine ni maumivu ya tumbo au maumivu ya umeng'enyaji wa chakula katika tumbo lake. Katika baadhi ya zama fulani huwa tumbo linaleta shida katika hali ya namna hiyo. Lakini pia kupata maumivu makali yatakuwa na msonga huyu mtu aliyepigwa uchawi wa namna hiyo. Maumivu hayo makali yanakuwa chini ya mgongo wake, manake baina ya mgongo na kiuno, katika hali ya namna hiyo panakuwa na maumivu makali sana. Utamwona huyu mtu yupo katika hali za namna hiyo. Ikhwan, ndugu zangu, haya nimependa niyazungumze kwako kwa idhini yake Rahmani yaweze kusaidia. Hizi ni dawa ambazo nimeweza kukutajia ambazo zinaweza kufanya kazi kwa ajili ya kumuopoa binti yetu, kwa ajili ya kumuopoa mama yetu, kumuopoa kijana wetu, ili na yeye aende akapate ndoa katika hali za namna hiyo. Na hata kama akifanikiwa kuolewa mtu wa namna hii, hata mwezi hachukui. Wengine hata miezi mitatu haizidi ashaachika katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo dawa ziko hapa. Ya kwanza ni hii inaitwa uchawi wa nywele, nyingine inaitwa uchawi sihru qadim, lakini pia hii hapa inaitwa uchawi mweusi, na hii inaitwa sihri maradhi, na hii nyingine inaitwa fimbo ya Musa. Ama hii utaipata inaitwa shajaratu zakumi. Shajaratu zakumi. Zote hizi zinaenda kutengua hayo yote uliotendwa. Kisha utapata kitu kinachoitwa fusho, nayo iko hapa kwa idhini yake Rahmani. Ama utapata dawa kwa ajili ya kutibia uchawi wa nguo katika hali za namna hiyo kama jinsi tulivyoeleza, na dawa nyingine inaitwa mbono kaburi. Lakini sasa kuna dua ndani ya nyumba ya tiba na dua, pia kuna dua mtu huyu tunaweza tukamfanyia. Lakini kama utazipata hizi dawa na ukataka mumfanyie mgonjwa wenu huko, ngoja nikwambie ni sura gani za kuweza kumfanyia kisomo. Kwanza kuna Suratul Waqia utaitumia, Suratul Mulki utaitumia, lakini pia Suratul Jinni utaitumia, Suratul Yasin utaitumia, na Suratul Safati utaitumia katika hali za namna hiyo. Lakini pia kuna baadhi ya aya kama vile Ayatul Kursi utaitumia nayo, utatumia zile khawatimu Suratul Baqara, zile aya za mwishoni mwa Suratul Baqara, lakini pia Suratul Fatiha, Suratul Ikhlas na muawadhateni zote utaenda kuzitumia. Na ile aya inayopatikana katika Suratul Baqara aya 137 inasema fasayakfikahumullahu wa huwa samiu alalim. Lakini pia utatumia la haula wala quwata illa billahi al-ali al-azim. Haya ni maneno, na mwisho ni maneno anasema Rabbi inni massani dhurru wa anta arham arrahimin, nayo utaenda kuitumia. Haya ni maneno ambayo yataenda kutumika walau umekosa katika kumfanyia ruqya mtu wako, rudia mara saba saba kwa kila mojawapo niliyoielekeza hapo, kisha mpe na hizi Hizi dawa, wallahi utaona maajabu ya Rahmani, na wachumba watapatikana na uchumba utasimama na ndoa itasimama. Mwenyewe anasema riziki itasimama, kama wenzetu wa Unguja wanasema riziki hazisimami, basi riziki zitaenda kusimama kwa idhini yake Rahmani insha Allah. Wewe ambaye uliopo nje ya nchi, basi nipe tu oda yako, nitakufikishia huko ulipo insha Allah, yarhamukumullah. Na nikuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.